Tisa Chama cha Mapinduzi ngazi ya taifa tulifanya maamuzi ya kumteua Daktari Samia Suluhu Hassan pamoja na Dr. Hussein Mwinyi kuwa wagombea. Kwanza Daktari Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea wa nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Dr. Hussein kuwa mgombea wa urais kule Zanzibar. Lakini kilichotupelekea wajumbe kuamua hayo maamuzi ilikuwa ni kutokana na kazi kubwa walioifanya, hasa hii ya utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya chama chetu, ikiwa ni pamoja na miradi hii. Kwa leo tumekuja kuona miongoni mwa miradi michache kati ya mingi aliyoitekeleza.
Na siasa uenezi mkoa, karibu kwenye mradi wetu wa ghorofa katika hospitali ya wilaya ya Tukuyu Makandana almaarufu. Kwa hapa tulipo ni jengo ambalo litakuwa linatoa huduma za OPD kwa maana wagonjwa wa nje, itakuwa inatoa huduma za wagonjwa wa kulaza, hodi ya wanawake na hodi ya wanaume, lakini pia kutokuwepo na wodi maalum juu kabisa huku private wards. Na tunatarajia mpaka majira ya kiangazi tutakuwa tumeshaingia na kuanza huduma.
Kwa hapa tunategemea kuwa na OPD na mawodi. Yes. Kama mnavyoona, Mheshimiwa mwenyekiti wa chama, mwenyekiti wa halmashauri, mkurugenzi, mwenyekiti wa kamati, mganga mkuu na wataalamu wengine wote. Naomba nitumie fursa hii tena kumshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan. Kama mnavyoona hapa tuko kwenye jengo hili jipya la hospitali mpya ya hospitali ya Makandana wilaya ya Rungwe, ambayo fedha iliyoingizwa hapa ni zaidi ya bilioni 3. Na hapa mkurugenzi ananiambia kwamba fedha zipo na mradi unatekelezwa hapo kwa 74%, na hapa naambiwa kufika mwezi wa 8 huduma zitakuwa zimeanza kutolewa hapa. Lakini nimeambiwa kuna theater imejengwa nzuri sana, tutaenda tuione hapo, iliyogharimu zaidi ya shilingi milioni 400.
Kama hafanyi, tutamwambia njoo Makandana ili uone anachokifanya.
Uje uone. Asante sana.
Kama kuna mtu atasema mama afanye chochote, tutamwambia unatembea kilomita ngapi kwenda kupata huduma, ili atuambie baba yake miaka ya 90 ya 80 alikuwa anatembea kilomita ngapi na yeye leo anatembea kilomita ngapi.
Asante sana.
Lakini pia kwa sababu tuna viongozi wazuri sana, mama ametuletea mkuu wa wilaya anatusimamia vizuri, mkurugenzi anasimamia vizuri huduma, mganga mkuu anasimamia vizuri huduma. Sisi watu wa afya tutabaki kuwa mashuhuda. Kwa kama yuko mtu huko, mheshimiwa mwenezi, wala msihangaike naye.
Asante. Tutamleta Makandana.
Akisema haelewi, sema nendeni Makandana, watawaelimisha anachokifanya mama.
Tutamleta Makandana. Makandana. Na tutampandisha kwenye gorofa.
Patieni hiyo kazi ya kumuonyesha anachofanya mama.
Kwa si kazi itakuwa ni kumleta, nyinyi ni kumpandisha gorofani.
Asante sana.
Asante.
Kabisa nianze kwa kuwashukuru kwa ugeni huu, kwa sababu tunapowaona mnatutia moyo na mnapotuambia maneno ya kututia moyo pia na sisi tunafarijika. Lakini nipende kuhakikishia kama mtangulizi wangu alivyozungumza, sisi kama Rungwe idara ya afya tumejipanga kwa ajili ya kuwahudumia wananchi, na kama mlivyosikia takwimu, sisi tuko kikasi zaidi, na ndani ya muda mfupi ambao tumekuwepo hapa kuanzia 22, 23, 23, 24 tumeshafungua jumla ya vituo 12, na ninavyozungumza na nyie sasa hivi, kesho kutwa siku ya tarehe 30 tunaenda kuzindua zahanati mpya ya Kiosa, ipo kilomita 50 kutoka hapa tuliposimama. Lakini kwa uwezeshwaji wa serikali ya awamu ya sita tuliweza kupata fedha milioni 50 tukaweza kusimamia na tukakamilisha hiyo zahanati, na tarehe 30 kesho kutwa tunaenda kuizindua. Kwa hiyo mimi niwahakikishie kwamba tunaendelea kujipanga, tunaendelea kuwahudumia wananchi ili kusudi waendelee kupata huduma ambayo ni bora, na sio tu huduma tu, tunataka huduma ambayo ni bora. Asanteni sana na karibu.
Kama wataalamu walivyozungumza, tunaendelea kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa ambayo anaendelea kuifanya. Umeshuhudia hapa bilioni 2 na milioni 700 zimeletwa kwa ajili ya ujenzi wa jengo hili, lakini kwenye jengo la emergency tulipokea milioni 300, lakini tukapokea pia fedha milioni 300 kwa ajili ya ununuzi wa vifaa tiba. Itakapokuwa imekamilika, vifaa tiba vitanunuliwa kwa ajili ya kuendelea na shughuli za hapa. Ndugu mwenezi, magonjwa wilayani Rungwe yameanza kukimbia, yanamuogopa Daktari Samia Suluhu Hassan kiasi kuwa hata vifo vimepungua. Hii inatokana na kazi kubwa ya wataalamu wetu ambao wanaendelea kuwahudumia wananchi. Kwa ukifuatilia taarifa ya vifo kwa wilaya yetu ya Rungwe vimepungua sana. Nawapongeza wataalamu wakisimamiwa na mkurugenzi, lakini pia tunamshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutengeneza hii miundombinu na kuendelea kuleta fedha ambazo zinasababisha mpaka magonjwa yaanze kuogopa. Sisi tunamsubiri Mheshimiwa Rais tuweze kumlipa haya ambayo anafanya, tukatoe shukrani zetu kwenye masanduku ya kura.
Umeme wa REA umefika kila kijiji. Mama Samia mitano
Mitano tena,
analolifanya tunaona,
mitano tena,
huyu mama natufaa,
mitano tena,
kila kona natufaa.
Mitano tena.
CCM hoye!
Oye!